Okay, sawa. Nimeona post yako kwanza kuhusiana na WHOZU, na tunafahamu kuwa kuna uvumi muda mrefu sana ulikuwa unaendelea kuhusiana na nyie kuwa mna date na nini. Na tunakumbuka mpaka WHOZU ashachezea mpaka kichapo kwenye interview ambayo amefanya, alizungumza hayo kwa ajili yako wewe. So it's official now kwa sababu umeposti mwenyewe kwamba sasa hivi uangalii pesa, unaangalia mapenzi. Mko pamoja kimahusiano.
Yaani jinsi nilivyoandika ndo jinsi ilivyo.
Wow, na swala la pete, kwa sababu nakumbuka last time tumeongea ulisema umevishwa pete, umeivua au imekuwaje?
Ana vitu vinabadilika eh. Kwa hiyo jinsi nilivyo type, kama una akili utaelewa. Ndio hivyo hivyo kumaanisha.
Sawa, na labda mna muda gani kwenye mahusiano na WHOZU?
Wewe anza kufahamu tu kupitia hapo ni kuanza kufahamu. Hayo mengine ya nyuma sio muhimu sana.
Wow. Sasa unajua nataka kufahamu kitu kimoja kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho kipindi WHOZU pengine anahangaika katika harakati za kuwa na wewe na nini, alipataga matatizo na hivyo. Huoni kama hii pengine inamweka katika njia mbaya na nini, kwamba kutengeneza ugomvi baina ya yeye na huyo ex wako ambaye zamani nakumbuka ilienda mbali sana, ilitrend sana kwamba alimnyoa nywele, sijui alitaka kumpiga bastola na vitu vingine kama hivyo.
Hivyo vitu vimeshapita na mpaka umeona nimeweka hivyo wazi ujue kwamba tayari kuna vitu tumediscuss na hayo mambo hayawezi kujirudia.
Okay, so it's official now, Tunda anamdate WHOZU. Hongera sana bwana Tunda, hongereni by the way. You guys nafikiri couple yenu itakuwa ni couple fulani vya amazing kwa sababu labda wote sijui ni vijana afu unyamwezi, sijui niseme kitu kama hicho.
Basi sawa. Asante.
Wow, tutegemea labda hatua yoyote kubwa process, kwa sababu tumeona Tunda ukiwa kwenye mahusiano lakini anashindwa kuweka out kwa maana ya kwamba mengi huwa yanavunjika na vitu vingine kama hivyo. So kuna mnategemea makubwa labda kwenye mahusiano yenu mapya, kwa maana ya kwamba mfikie kuvishana pete, whether mkuwekana ndani kwa maana ya kuoana na nini.
Kila mahusiano malengo, yani dhamira yake nyingi inakuwaga ni kwa hiyo cha muhimu hapo tu ni yani tunamwomba tu Mungu, kama akiamua ifike huko itafika, lakini siwezi kusema chochote kwa sababu nishasema vitu vingi sana.
Okay. Bwana Tunda, mimi nashukuru sana kwa time yako. Asante.
Asante.
And all the best kwenye couple yenu mpya bwana.
Haya, poa.
Neno moja kwa WHOZU.
Sina neno, mpe.
Haina noma Tunda, asante. Anyways guys, nilikuwa nazungumza na Tunda na hii ni kwa mujibu wa kile ambacho amekiposti kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo hapa ameweka video ambayo inamuonesha akiwa kimahaba kabisa na WHOZU, alafu akaandika nimechagua love na sio pesa, this is new sweet Tunda, au sio? Sasa utakumbuka kwenye interview ambayo WHOZU aliifanya hivi karibuni, by the way alifanya na Dozen, na wakaongea vitu vingi sana, umeona. Moja ya sababu ambayo waliamini kitu ambacho alikiongea WHOZU ni swala lake la kutishiwa bastola, kutaka kuuliwa na jamaa ambaye alikuwa anatoka na Tunda. Huyu jamaa inasemekana kwamba yuko vizuri sana, kwa maana kwamba ana fedha na vitu vingine kama hivyo, au sio? Sasa sababu imekuja, I mean issue imekuja kuwa ngumu tena baada ya, ilikuja kuwa ngumu baada ya WHOZU kuonekana kwamba amemganda sana Tunda, anamfukuzia Tunda kwa maana kwamba anamtaka kimahusiano. So WHOZU mwenyewe alisema kwamba jamaa alitaka kumpiga, akamnyoa nywele, kumtishia mabastola na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku mambo yote yamekwisha and it's exclusive now kwamba Tunda na WHOZU wapo kwenye mahusiano. Kama ulivyomsikia Tunda mwenyewe kaza confirm hilo swala na mambo mengine yameanzia hapo. So new chapter ama chapter mpya ya mahusiano kati ya Tunda na WHOZU imeanzia hapo, and tunawatakia kila la heri kwa sababu tunaamini Tunda naye amekuwa anaenda hapo kwenye mahusiano haya na haya, lakini mwisho siku waga yanashindwa ku work out kwa maana kwamba hafikagi mbali, yanavunjika, unaelewa zile. So big shout out man kwa Tunda na WHOZU. Subscribe kwenye channel ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati, lakini vile vile unaweza ukashare mtazamo wako, wewe unalitazamaje hili kuhusiana na mahusiano haya mapya ya Tunda na WHOZU. Ukumbuke kwamba kama nilivyomuuliza Tunda, Tunda alishawahi kuvishwa pete na tulishafanya hapa exclusive by the way kupitia simu, akaeleza kwamba amevishwa pete na pengine wanatarajia ndoa na mpenzi wake mpya ambaye hakumtaja. Umeona? Lakini sasa hivi tunapo kwenye mahusiano mengine na tunasema tu ni maisha ambayo watu wanayachagua na vitu vingine kama hivyo. So pengine couple hii inaweza kafika mbali kwa maana ya kwamba kufikia process kubwa za kufunga ndoa and stuff like that. You already know.